Na nguvu ya Omega, mwanafamilia mwenzangu wa Haleluya TV, popote pale ambapo unaifuatilia Haleluya TV katika siku ya leo. Mwinjilisti nambari 1 ndio ambaye amekujia mbele yako wakati huu. Unaitazama kutokea wapi? Basi nifanyie tu hisani moja, niambie tu unatazama leo Haleluya TV kutokea wapi. Kama uko hapa Dar es Salaam, niambie unatazama kutokea mtaa gani. Inawezekana ukawa Kariakoo, unaweza ukawa Posta, inawezekana ukawa Sinza, ukawa Mwenge, popote pale ambapo wewe upo, basi niambie tu hapo leo unaitazama Haleluya TV kutokea huko katika mtaa wako ambao wewe unaishi. Lakini pia kama uko katika nchi hii ya Tanzania, kwa maana mikoani huko, basi utatuambia pia unaitazama kutokea katika mkoa gani. Na wale ambao katika ukanda wa Afrika Mashariki, Kenya, Rwanda, Uganda, Burundi, kote huko, basi utatuambia pia na wewe unaitazama kutokea wapi. Na kwa wale ambao katika bara la Ulaya pia na wewe fanya hivyo hivyo, lakini kwa wale ambao uko Amerika huko pia fanya hivyo hivyo na utabarikiwa sana, kwa sababu unatupa nafasi sisi ya kuweza kujua tuko na wanafamilia ulimwenguni kote. Kwa hiyo ni vizuri kufahamiana na kufahamu mwanafamilia mwenzangu ambaye unaifuatilia Haleluya TV leo, unaifuatilia kutokea wapi. Kipindi hewani ni God's Wonders. Kama kawaida, basi unapata nafasi ya kuweza kusikia matendo makuu ya Mungu, yale ambayo Mungu amekuwa akiyafanya katika madhabahu takatifu ya Omega. Mungu anayemtumia baba yetu mtu wa Mungu Nabii ssrolinga amekuwa akifanya mambo mengi sana. Mimi ni shahidi na wewe ni shahidi ya yale ambayo Mungu amefanya na anaendelea kufanya kila siku iitwapo leo. Yamkini wewe unanitazama umeshawahi kupata muujiza wako kutokea katika madhabahu takatifu ya Omega, au inawezekana uko hapo umeketi unaumwa, lakini pia umeshawahi kusikia kwamba Mungu kupitia madhabahu takatifu ya Omega namna ambavyo anamtumia mtumishi wake baba yetu Nabii ssrolinga. Basi nataka nikwambie leo pia imani yako inakwenda kuinuliwa kwa viwango vingine. Wewe ambaye unatufuatilia utakwenda kusikiliza ushuhuda mzuri sana, ushuhuda ambao kwa hakika unakwenda kuinua imani yako na kukupeleka katika viwango vingine kabisa kabisa. Ninakukaribisha siku ya leo, mimi naitwa Lucas Masungwa, karibu sana na tuende wote basi kuanzia mwanzo huu hadi pale ambapo tutafikia tamati katika kipindi cha God's Wonders kwa siku hii ya leo. Nataka nikupitishe kidogo katika Biblia, kitabu cha Mathayo sura ya 9 kuanzia mstari wa kwanza mpaka wa 8. Biblia hapa inatuambia kwa habari ya mtu ambaye alikuwa amepooza na Yesu alimponya, lakini pia alimsamehe dhambi. Sasa ukisoma katika kitabu hiki, Biblia inasema watu kutoka sehemu mbalimbali wamesikia kumuhusu Yesu, wengi wanasafiri hadi maeneo mbali sana ili kumsikiliza akifundisha na kuona miujiza yake. Hata hivyo, baada ya siku chache, inatueleza tu kwa uchache kuhusiana na hiki ambacho Yesu alikuwa amekifanya. Yesu alirudi Kapernaumu, kituo chake, lakini baadaye habari za kurudi kwake zinaenea haraka sana katika jiji hilo na kando ya bahari ya Galilaya. Sasa katika story hii nilikuwa nakupa tu brief ili uweze kupata picha nini ambacho kilikuwa kimetokea. Kimetokea kwa habari ya huyu mtu ambaye alikuwa amepooza. Sasa baada ya kufika katika eneo hilo, basi Yesu aliweza kufanya hicho ambacho nimetoka kukwambia kwamba alimponya, lakini pia alimsamehe dhambi zake, na jambo ambalo lilileta maneno mengi sana. Unajua wale wazee wa dini wakashangaa, huyu ni nani? Kwa nini anafanya hiki na kile? Sasa nataka nikwambie kwamba huyu Yesu ambaye tunamsoma katika kitabu hiki cha Mathayo, ambaye alifanya miujiza hii ya tofauti ya kuponya watu ambao walikuwa wamepooza. Wewe unafahamu mgonjwa wa kupooza. Kwa wale madaktari, wataalamu wa afya wanaelewa changamoto hii ya ugonjwa wa kupooza, namna ambavyo mara nyingi imekuwa ina changamoto kubwa sana kwenye kupona. Mtu anapoingia kwenye changamoto hii, uponaji wake unakuwa si mwepesi kwa matibabu yale ya kawaida ya kule kiduniani, kwa maana matabibu wa kawaida si rahisi kupokea uponyaji. Lakini tunaona katika Biblia namna ambavyo Yesu alimponya huyu mtu aliyekuwa amepooza, na hiyo ni uthibitisho ya kwamba kama ambavyo tunaambiwa na Biblia inavyosema siku zote ya kwamba Yesu ni yeye yule jana, leo na hata na milele. Kama aliponya zama zile, anaponya hata zama hizi. Ndio maana leo tuko hapa tunakwambia kipindi cha God's Wonders ni kipindi ambacho kinaangazia matendo makuu ya Mungu. Sasa leo mgeni wangu ni dada yetu ambaye muda si mrefu atajitambulisha kwa majina yake, utaweza kumsikia, lakini pia tutapata nafasi sasa kuweza kusikia ushuhuda wake, namna ambavyo changamoto alizopitia katika maisha yake na huo ugonjwa wa kupooza ambao nimetoka kuuzungumzia, yeye aliupata na ilikuwaje, mambo yalikuwaje, lakini hivi sasa anavyozungumza ni mzima kabisa, anatembea kwa miguu yake na yuko sawa kabisa kabisa, na utapata nafasi ya kuweza kuona namna ambavyo anafanya movement zake kupitia kipindi hiki cha God's Wonders kwa siku hii ya leo. Dada Nguvu ya Omega, karibu sana.
Ni Yesu Kristo. Asante.
Watu wa na familia wa Omega ulimwenguni kote leo macho yao yanakutazama wewe.
Kwa hiyo ni neema kubwa sana, na kimsingi wangetamani sana kufahamu mwanafamilia mwenzao majina yake ni nani. Karibu.
Asante. Kwa majina naitwa Tuti Simba. Natokea Mbweni.
Okay.
Yeah.
Tuti Simba kutokea Mbweni ndio mwanafamilia mwenzetu leo, na tuko naye hapa kwa ajili ya kuyasimulia matendo makuu ya Mungu. Dada Tuti, hebu tueleze, Omega ulifika mwaka gani?
Omega nilifika mwaka jana mwezi wa 11 katikati, mwisho katikati yani.
Okay. Kwa maana mwaka 2022. Okay. Tupate picha ya ilikuwaje, ulipata taarifa wapi mpaka ukaamua kuchukua hatua ya kuweza kufika kanisa la Omega?
Taarifa ya kufika kanisa la Omega nilipata kupitia sista yangu, na sista yangu anaishi Ujerumani.
Okay.
Ndio alivyosikia kipindi kile naumwa, ikabidi apige simu. Akasema naomba huyo Tuti, kuna kanisa lipo Afrikana linaitwa Omega. Kwa hiyo sasa inatakiwa aende kwenye hilo kanisa, atapata uponyaji na atapona, atarudi katika hali yake ya kawaida kama alivyokuwa mwanzo.
Okay. Imagine mtu anapata taarifa, yeye yuko Tanzania lakini anapata taarifa kutoka Ujerumani. Na unaona namna ambavyo mwinjilisti nambari 1 Haleluya TV anapatikana ulimwenguni kote. Kutokea Ujerumani, mtu kutoka Ujerumani anampa taarifa mtu ambaye yuko Tanzania. Kwa wakati huo wewe ulishawahi kusikia kanisa la Omega wewe binafsi kabla ya kupata taarifa kutoka kwa ndugu yako?
Hapana. Hapana, huwa nilikuwa napita tu, lakini nilikuwa napita lakini sikujua kama hapa ile kanisa linaitwa Omega.
Okay.
Nilikuwa napita naenda kuna beach, Let Beach, kuna nani hapa swimming. Ya, nilikuwa napita na marafiki zangu kwenda hapo.
Unaenda lakini hujawahi kujua kama hapa.
Hapana, yani nilikuwa sijui kabisa, tunapita tu na gari krrr, basi.
Sawa. Lakini leo hatimaye basi ukapata nafasi ya kuweza kufika na kuwa mwanafamilia wa Omega. Umesema dada alikupa taarifa kwa sababu ya changamoto ulikuwa unapitia.
Kabisa.
Ulikuwa unapitia changamoto gani?
Mimi bwana nilipata stroke.
Ulipata stroke kwa maana ya kupooza.
Yeah. Nilipooza huu mkono wa kushoto, huu mguu na wenyewe ulijikunja, mkono ulijikunja, mdomo nilikuwa siwezi kuongea vizuri, macho haya yalikuwa yanacheza cheza pamoja na mdomo ulikuwa unacheza hivi. Kusema kweli nilipitia changamoto ngumu sana. Na nilikuwa hadi ile wheelchair, kile kibaiskeli cha kusukumwa, nilishasukumwa kile, napelekwa bafuni na watu wawili.
Okay. Okay.
Yaani siwezi kufanya kitu chochote.
Uliamka tu ukajikuta yuko hiyo, au tukio lilitokeaje la wewe kufikia mpaka kupooza?
Kwa
Tupitishe sasa kwenye tukio zima jinsi lilivyokuwa.
okay. Nilikuwa nataka niamke niende nikamwamshe mtoto wa sister yangu ili anipeleke hospitali kwa sababu mkono nilikuwa siuelewi.
Ilikuwa ni siku ambayo yani naweza kusema labda tusaidie kitu kimoja kwamba kawaida labda mimi huwa naamka asubuhi naenda kwenye shughuli zangu, lakini siku hiyo nikashangaa ghafla siwezi kunyanyuka.
Yaani niliamka asubuhi, mimi huwaga naamka saa 12 kasoro.
Ilitokea 1 2 3, picha ilikuwa Ndio.
Nafanya shughuli zangu, nikimaliza narudi chumbani. Napumzika tena kidogo, ikifika saa 3 sasa huyo naamka naendelea na mambo mengine. Sasa ile siku nimeshakaa chumbani nasubiri saa 3 imefika, naangalia ngoja nimwamshe udogo. Ile nataka kwenda kufungua mlango. Nikara mweleka chini. Mkono sasa ukawa unashindwa kufanya kazi, umejikunja hivi.
Okay.
Na mguu umejikunja. Macho yanacheza hivi, mdomo unaenda huku, moyo sasa. Acha. Yaani ulikuwa unapiga sana. Kuongea naongea kwa shida sana.
Okay.
Basi mtoto ndio akaja akanichukua pale, wakanipeleka hospitali.
Kwa hiyo wakati huo umedondoka hapo chini ukaanza kuita sasa msaada.
Niliita, nikawa naita Martin, Martin.
Uliwezaje sasa kuita? Kwa sababu unafahamu mdomo kama umeshaanza kwenda huko.
Yaani kuita nilikuwa nafanya nagonga ule mlango Martin, naita ila nasema Yesu nisaidie, alafu napiga kwa nguvu sana. Yule mtoto sasa akasikia, alivyosikia huo mshindo na naita kwa shida. Na akawa alikuwa yuko sebule ya juu, akawa ameshuka chini. Anasikia mlango unapiga piga, oh mlango si kwa anti Tuti huu. Akafungua. Amenikuta nahangaika pale chini, mtu anayetaka msaada. Basi akamwita msichana wangu Irene, Tukasaidiana pale, akanibeba mgongoni, tukashuka naye chini, akanipakiza kwenye gari mpaka hospitali.
Okay. Na ulipofika sasa hospitali?
Nilipokelewa pale emergency. Yaani nilipelekwa moja kwa moja emergency. Na naona hivi, ila ndio kukaa kwanza nilikuwa nimelala kwenye gari hivi. Yaani moyo unafanya hivi na mkono. I see. Basi wakanilaza pale, wakanichukua vipimo. Wakawa na cheki, wanasema jamani, mbona vipimo tunaviangalia, tuoni tatizo ni nini hasa, ila kikubwa zaidi wakaja kugundua pressure.
Kwamba ilikuwa iko kubwa sana.
Pressure ilikuwa iko kubwa sana. Ndio wakawa wanasema huyu nani anayemsumbua? Kwa nini pressure imekuwa hivi? Ndio akasema labda baba yake, kwa sababu babangu alikuwa rafiki yangu sana. Alifariki mwaka jana mwezi wa 5 tarehe 19. Sasa wakasema labda anamuwaza. Ni kweli nilikuwa namuwaza sana. Lakini ikabidi nisamehe. So wanasema unasamehe, unaachilia.
Unaachilia.
Basi nikawa naachilia. Sasa baada ya hapo ndo akawa amenipa dawa nyingi niendelee kunywa ili nijisikie vizuri. Ila wakasema na damu huyu inaonekana damu ndogo, inabidi tumpe na dawa za kuongeza damu.
Okay.
Inabidi nilitakiwa niendelee kulazwa. Nikamwambia kwa sababu nilikuwa nimeanza kupata kwa mbali sana kanafuu. Basi ikabaki kipimo kimoja cha MRI. Pale wanipiga kipimo cha CT scan. Wakasema inabidi wanipeleke Mloganzila. Mimi Mloganzila naiogopa. Nikasema bora mnipeleke Muhimbili. Basi nikapelekwa Muhimbili.
Kilichokuwa kinakukopesha Mloganzila ni nini?
Mloganzila hapana. Hilo jina tu kwanza lenyewe naliogopa sana. Kupelekwa Muhimbili bwana. Wakawa wananiambia natakiwa kwanza nilazwe. Kwanza naambiwa damu imeganda. Unaona? Alafu damu sina. Natakiwa nilazwe. Nikasema Mungu wangu, mimi wa kulazwa hapa Muhimbili leo. Nikasema Mungu nisaidie.
Hujawahi kuanza hicho kitu kwamba kuna siku itatokea utalazwa Muhimbili.
Kabisa, sijailazwa kabisa. Hadi nimekuwa hivi. Nimekuja yani nilazwa hapo Rabinisia pale.
Okay.
Ile siku mbili. Alafu natakiwa tena nikapelekwe Muhimbili. Nikasema hapana, Mungu mimi sio wa kulazwa. Sasa wakati niliposikia kuna Sister Asto aliposema nilete hapa kanisani, mimi nikawa nasema hapana, nataka kwenda kanisani. Si sister ishasema niende kanisani, kanisa linaitwa Omega. Basi mnipeleke pale, mimi na uhakika pale nikienda nitapona.
Hebu turudishe kwenye madawa. Unasema ulipewa dawa kadhaa.
Nilipewa dawa za kuongeza damu boksi mbili. Na zile boksi mbili nilimeza kwa ajili ya uoga. Kidonge hiki
Ambazo okay, zinakaa ngapi kwenye boksi?
eti niongeze damu. Zinakaa sijui 20 20, sijui boksi ninazo na dawa zipo.
Sawa.
Hata mkitaka niwaletee nitawaletea, kwa sababu nilikunywa hiki kimoja kwa sababu nilikuwa na jaji. Sina damu. Afu anasema damu imeganda. Au ananipa hizi dawa ili ninywe niongeze damu, inatoka wapi wakati anasema damu imeganda? Haya, wakanipa na dawa zingine za kuyeyusha damu.
Hiyo damu hiyo, okay.
Yes. Nikapewa vidonge vingine vya vitamini B, vile vitamini B vile vidogo.
Ndio.
Nikapewa tena vingine vidonge tena vile vya vinaitwaje? B6. Sijui unavijua B6. Nikapewa vile vidonge.
Wale ambao wameshapitia hiyo changamoto nafikiri wanajua hizo dawa.
Aisee, nilikuwa na meza dawa nyingi. Yaani kwa siku nilikuwa na meza sijui dawa aina ngapi zile, nikizihesabu. Hapo bado Panado.
Za kutosha.
Acha kabisa. Sasa nikawaambia hivi, nyinyi sikilizeni. Hizi dawa za kuongeza damu, si nilikunywa kidonge kimoja. Mimi hizi sitakunywa. Na nilipewa hadi zile B inaitwa, kuna vidonge fulani vyekundu vile na TB pia nazo nimekunywa sana dawa.
Okay.
Nikawa na meza zile dawa. Aya. Sasa nilivyoambiwa nataka kuja huko kanisani, kusema kweli nashukuru Mungu hawakunikatalia.
Walikukubalia.
Walinikubalia. Sister yangu naifuata naye anaitwa Priscilla.
Ulipoenda hospitali umeambiwa umepooza, wanakwambia damu imeganda, unatakiwa kunywa dawa ambazo ulazwe na unywe dawa ambazo zitasaidia kurejesha hali yako katika hali ya kawaida.
Nilazwe kwanza nisije huku.
Ulikuwa unaelewa kitu ambacho madaktari wanakizungumza wewe binafsi? Ulikuwa kwenye condition ya kuelewa?
Yaani nashukuru Mungu. Yes, fahamu nashukuru Mungu nilikuwepo ninazo. Na ndio maana nilikuwepo mbishi.
Na wakati unaambiwa sasa wewe Umeparalyze, damu imeganda. Ulilipokeaje wewe binafsi sasa ile taarifa?
Mimi nilikataa. Kwa sababu ile taarifa kwanza mwanzo niliikataa. Nikakataa, nikasema mimi sio wa kuparalyze.
Umekataa wakati unajiona?
Najiona ndio, lakini najua kabisa hapa hili itakuwa lipepo limenipiga. Kwa sababu gani? Nikasema haiwezekani kama damu imeganda alafu na damu ni ndogo. Kwa nini mnanipa hizi dawa? Dawa mnanipa ya kuyeyusha na mnanipa damu ya kuongeza.
Okay.
Hapo hapo vidonge vile vya kumeza, na mnataka tena mnilaze. Na nikawa nakumbuka kule Rabinisi wakasema mbona hatuoni tatizo? Unaona?
Sawa.
Ehe. Nikasema hapana. Kwa sababu pale Muhimbili kuna nani girlfriend wake mtoto wa sister yangu ni dokta pale. Yule mimi na mudu. Nikamwambia sikiliza, mimi hapa silali.
Nataka kuondoka.
Unaona fahamu si zimenijia na mdomo kidogo naongeongea vizuri. Naambia hapa mimi silali. Kwa hiyo naombeni niende kanisani. Najua hili tatizo nikifika kanisani Mungu atanisaidia. Hii damu itarudi na sitakunywa dawa za kuongeza damu.
Okay.
Hii hali itarudi kama kawaida.
Kuna mtu anatutazama hapa anajiuliza maswali, wewe ulikuwa una ujasiri huo kiasi gani? Yaani unaona tatizo unalipitia limetokea kwenye mwili wako, madaktari wameshatoa ripoti wanakuambia kwamba wewe una changamoto hii, lakini bado ulikuwa una ujasiri wa kukataa hicho ambacho daktari alikuwa anazungumza.
Okay.
Amekaa pale mezani, amekaa kwenye kochi, kuna mwingine amelala kwenye kitanda, na yeye anapitia changamoto kama iliyokuwa ya kwako. Anajiuliza, dada Tuti ujasiri aliotoa wapi? Hebu zungumza naye huyu mtu.
Kusema kweli mimi waga ni mbishi sana. Naona ubishi wangu nafikiri ndio ulinisaidia mpaka kufika hapa nilipo. Ila ningeendelea labda ningesema labda nilale pale, labda nisingekuwepo hadi leo, kwa sababu nilikuwa naona watu pale wanapopata shida wamelala. Na mimi nikasema Yesu nisaidie, mimi sio wa kuendelea kulala hapa. Leo hii naomba wanipime vitu wakishamaliza, naomba Mungu nirudi. Nitaenda kanisani, mambo yote nitaenda kupambana naye huko kanisani. Kama kufa bora nikafe kanisani. Alikuwa ananiambia sister yangu Asto niende. Basi nilipoongea hivyo wakasema huyu mgonjwa unaonekana mbishi sana. Ikabidi waniruhusu.
Mgonjwa ni mtata.
Mgonjwa ni mtata. Na walisema nyumbani, walisema huyu kweli, huyu ni mtata kweli. Mimi kweli ni mtata sana, mbishi sana. Basi nashukuru Mungu akaniruhusu. Kufika nyumbani kesho yake nilikuwa wa kwanza kuamka, naambia sister twende nipeleke kanisani.
Kanisani sana. Tunachojifunza kitu kikubwa kwa Tuti ni kwamba alikuwa na dhamira ya dhati moyoni mwake kwamba ameshaona tatizo na madaktari wamesema, lakini yeye anaona kwamba huku hamna suluhisho. Suluhisho liko upande wa pili, kwa maana niende kanisani. Habari njema tu aliyoisikia ya kwamba anatakiwa kwenda kanisa la Omega, ndio hiyo tu ambayo yeye alikuwa ameiweka kichwani na imebaki kama tumaini pekee la tatizo ambalo alikuwa analipitia. Umekaa hapo, una changamoto gani? Unasikia taarifa gani wakati ambapo unapitia changamoto? Hili ni jambo la msingi sana mtazamaji, ambalo unatakiwa kulizingatia. Taarifa ni nyingi. Unapokuwa katika hiyo hali ya ugonjwa, unapokuwa katika hiyo hali ya changamoto, kuna watu watakuja watakwambia bwana ugonjwa huu hauponi. Kuna watu watakwambia bwana wewe ndio umeshafika mwisho wa maisha. Kuna watu watakuja watakwambia bwana hili alienda fulani, wewe hutoki. Kuna mtu atakuja, kila mtu atakuja na taarifa zake za kukupatia wewe, zingine za kukukopesha, zingine za kukutisha, zingine za kukatisha tamaa. Lakini nataka nikwambie tu kitu kimoja. Kama ambavyo Tuti aliweka dhamira yake moyoni na kusema kwamba tumaini langu pekee limebaki kwa Mungu, kwamba lazima nichukue hatua niende kanisani. Kwa hiyo wewe ambao umeketi hapo sasa hivi, ushuhuda huu wa Tuti ni mahubiri tosha kwako ya kwamba lipo tumaini bado kwa changamoto ambayo unapitia. Haijalishi umepooza na umepooza kwa kiwango gani, haijalishi una ugonjwa wa namna gani ambao unakusumbua, nataka nikwambie tu wewe unajiunganisha na huu ushuhuda wa Tuti. Kama ambavyo Mungu aliweza kumponya na huo ugonjwa wa kupooza, ndivyo ambavyo na wewe leo Mungu anakwenda kukuponya. Kwa hiyo weka dhamira kwenye moyo wako. Umelala hapo kwa miaka mingapi unajua wewe mwenyewe. Umeteseka kwa muda gani au unateseka kwa muda gani unajua wewe mwenyewe. Kwa hiyo cha kufanya ni kuweka dhamira ya dhati na kuchukua maamuzi sahihi katika kipindi hiki ambacho unapitia hizo changamoto. Dada yetu aliweka dhamira ya dhati ambayo ni sahihi ya kumkimbilia Mungu. Ndio maana leo ameketi hapa akiwa mzima wa afya tele, na haya yote tunayozungumza hapa yamebakia historia.
Kabisa.
Sio Tuti yule tena aliyepooza, sio Tuti yule ambaye anasema mdomo ulishaenda upande. Unamuona mdomo wake umekaa uko sawa, uko straight kabisa, na anazungumza, anacheka with a good smile. Lakini mkono ule ambao alikuwa anasema Tuti, hebu onyesha mkono. Unauona huo mkono ambao alikuwa anasema kwamba huo mkono ulikuwa na changamoto, ulikuwa umepinda.
Ulikuwa hivi. Yaani ulijikunja kabisa hivi.
Kama mtu ambaye amepooza.
Na huu mguu ulijikunja. I say.
Yamebaki historia.
Mdomo umeenda hivi. Hivi macho hivi.
Yote yamebaki historia hayo kwa sababu ya kile ambacho aliamua kukifanya. Sisi kanisa la Omega, inawezekana umeshawahi kulisikia au inawezekana leo ndio mara yako ya kwanza unalisikia kupitia kwa njia hii ya YouTube au unalisikia kwa njia ya televisheni yako umeketi hapo nyumbani kupitia kingamuzi cha Azam. Nataka nikwambie tu kwamba kanisa linapatikana hapa Dar es Salaam, mtaa unaitwa Kilonga Wima. Ukiwa unatokea maeneo ya katikati ya jiji ya Dar es Salaam, kama Mwenge, Sinza huko Ubungo, unapanda tu mabasi yanayokwenda Tegeta au Boko au Bunju. Ukipanda hayo mabasi basi utashuka kituo kinaitwa Africana. Ukishuka tu pale kuna baskeli, kuna bodaboda, kuna bajaji. Wewe waambie tunaenda kanisa la Omega, watakufikisha mpaka hapa. Uje ukutane na Mungu wa kweli anayemtumia baba yetu mtu wa Mungu Nabii SS Rolinga. Na nataka nikuhakikishie tu kwamba hiyo changamoto unayopitia au anayopitia ndugu yako au mtoto wako au ni mzazi wako, yoyote au rafiki yako, ukifika tu hapa inakuwa tamati. Lakini kwa wale ambao wanatokea maeneo ya Bagamoyo, Boko na Bunju, pia unapanda mabasi yanayokupeleka maeneo ya katikati ya jiji, alafu unashuka kituo kinaitwa African hicho hicho. Na ukifika pale mtindo ndio ule ule, bajaji zipo, baskeli zipo, boda boda zipo. Waambie tunaenda kanisa la Omega, watakufikisha mpaka hapa kanisani, na wewe pia basi historia yako inakwenda kubadilika punde tu utakapofika hapa kanisani. Tunamuona Mungu wa kweli anafanya vitu ambavyo akili zetu haziwezi kuelezea, mawazo yetu hayajawahi kuwaza, macho yetu hayajawahi kuona. Yote tunayaona hapa na sisi sote tunabaki kuwa wanaoshangaa kama ambavyo Tuti alijishangaa baada ya kuona kwamba akitazama hali yake aliyokuwa nayo na akitazama leo anabaki tu anamshangaa Mungu. Kwa hiyo sisi sote tunabaki tunamshangaa Mungu, na ndio maana anabaki kuitwa Mungu, yeye ambaye ni mweza wa yote. Kwa hivyo tuko hapa bado katika God's Wonders, tunaendelea kusikiliza ushuhuda huu wa dada yetu Tuti ambaye anatuelezea matendo makuu ya Mungu yalivyotokea kwenye maisha yake. Na wewe, Mungu ana uwezo wa kubadilisha historia yako, na kuna siku utaketi katika kiti hiki ili uweze kuyasimulia matendo makuu ya Mungu kama ambavyo dada yetu anafanya siku hii ya leo. Kwa hivyo Tuti, ya mwisho wa siku yote hayo madaktari wamesema umepooza, madaktari wanasema uanze kutumia dawa, madawa ni mengi, kila siku unatakiwa utumie dawa, wewe umekunywa dawa moja tu kutoka katika maboksi yote. Dhamira yako nifike kanisani.
Ndio.
Ukafika kanisani.
Kanisani nilifika.
Tueleze siku ya kwanza ulipofika kanisani ilikuwaje? Ile kiu yako sasa.
Kwanza nilipofika siku ya kwanza hapa kanisani, nilikuwa na amani ile ajabu, sijawahi kuona. Yaani hadi nilimwambia sister yangu, da, unajua nilikuwa natamani kama nibaki nilale nisirudi kabisa, nisirudi nyumbani.
Kanisani.
Kwa sababu nikifika nyumbani mimi huwa nilikuwa silali.
Okay.
Yaani nilikuwapo silali na kesha niko macho. Wenzangu wanalala. Ikifika saa asubuhi kwenye saa 4 hivi au saa 5 mimi ndo naanza kupata ka usingizi.
Wewe usiku ulali, nini kilikuwa kinatokea sasa? Unafanyaje? Yaani unaumwa, unasikia maumivu, unasikia usingizi kukosa.
Sielewi. Kwanza nilikuwa nakosa usingizi, najisikia vibaya. Au saa nyingine unaweza kuona huu moyo unadunda, unaenda pa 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 pa. Sasa baada ya kufika hapa kanisani, si tulipewa yale nani, tukapewa maji, unaona? Basi tukapewa maji. Sasa tulipopewa yale maji nikakumbuka siku nimekaa sebuleni naangalia nani,
Zile anointing water mlipewa. Okay?
nilikuwa naangalia Haleluya TV. Sasa nimekaa pale nasikiliza. Huu moyo nikawa naona unaanza sasa, unafanya pa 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 pa. Nikasema hivi, wewe moyo utatulia tu. Kama ndo hivyo ndo hizo wanasema damu ndogo sijui, maana sijui labda damu imeganda, nitayakomesha na haya maji. Maji tulipewa nao naongea na tatizo langu.
Unazungumza sasa na ile tatizo lako.
Niko mwenyewe sebuleni na maji yangu ile nimekaa nayo hapa, nimeweka kwenye meza. Basi nikachukua yale maji Nikajispray kwanza mdomoni, nikaspray na hili eneo hili hadi kichwani, hapa kwenye moyo unakopiga piga.
Ambalo ulikuwa umepooza sasa hilo. Sawa.
Nikaspray. Kusema kweli nashukuru Mungu ile hali ilitulia.
Okay.
Nikashukuru Mungu, nikawa nimetulia, ikapita hiyo siku. Baada ya siku ya tatu tena ikatokea hilo tatizo. Kwanza nikampigia dokta wangu. Nikamwambia bwana, naona tatizo na kuwa hivi. Akaniambia wewe si ilitakiwa ulazwe kwa sababu hiyo damu imeganda.
Na tena nakurudisha kule tena.
Anarudisha. Nikamwambia hizo stori za kulazwa mimi nimezifuta na sitaki hata kuzisikia. Mambo ya kuja kulazwa hapo hospitali hapana.
Okay.
Mimi nitaendelea kwenda kanisani, kama kufa acha nikafie hapo hapo kanisani Omega.
Kanisani.
Ndo nikafie huko huko, haina shida. Basi nikakata simu yangu. Nikamwambia sister twende tena kanisani. Akasema sawa. Yaani uzuri ni kwa kila nikimwambia anakubali. Na Dasto alikuwa anatutumia zile clip, alikuwa anatutumia.
Anakuleta.
Basi nikija kanisani napata faraja, yani tunaimba, tunacheza, basi nakuwa na amani, nakuwa na raha sana, najisikia vizuri kabisa.
Okay.
Ila nikifika tu nyumbani
Hali kama inarudia mwanzo hivyo.
yani nasema Yesu wangu, kwa nini nikifika nyumbani nakuwa kama mtu nakosa amani? Sasa je, ningeenda kule kulazwa hospitali, mimi si ningeondoka? Ina maana huku ndio kuna faraja na huku mimi nitapona.
Okay.
Na niliweka 100%, sio 90, 100. Pale Omega mimi matatizo yangu yote yataisha.
Okay.
Na nashukuru Mungu, matatizo kweli yameisha na naendelea vizuri.
Okay. Alikuwa anazungumza na tatizo lake ambalo alikuwa nalo, analisemesha. Semesha hilo tatizo lilokuwa nalo. Anasema alikuwa anazungumza, anasema anajispray anointing water, afu anasema na tatizo kwamba Bwana, wewe kupooza hautaniua, wewe kupooza hautafanya 1 2 3. Kuna nguvu katika kuzungumza, kwa sababu maneno yanaumba. Kwa hiyo kadri ambavyo unatamka maneno yawe ndivyo ambavyo maneno yanatokea. Ukijitamkia udhaifu, matokeo yake yanakuwa ni udhaifu. Ukijitamkia uhai, uhai unakuwa katika maisha yako. Unapokuwa katika changamoto, nilisema mwanzoni, mbali na kusikia maneno mengi kutoka kwa watu, lakini pia kuna nguvu kubwa sana kwenye yale ambayo wewe unajitamkia mwenyewe. Unatamka nini unapokuwa unapitia ile changamoto? Kuna watu Tuti wana tabia ya kusema mimi ndio ugonjwa wangu, mimi nitakufa nao, mimi ndio hivi hivi. Yani nilisikia tu watu wanasemaga hawezi kupona, inabaki hivi na anapoteza maisha.
Sasa hapo inabidi
Imesha kupitia hiyo mazingira.
ya kusema mimi nikubali kama eti unaumwa, niseme huu ndio ugonjwa wangu. Kwanza napenda, yani kusema kweli napenda sana kumshukuru Mungu. Mimi hadi kufika hivi mimi waga huwa siumwagwi. Mpaka nimekuja kuumwa, mpaka watu wakasema huyu kweli ameumwa. Mimi siumwagi mafua, sikohoagi. Hata yale matatizo nasema sijui watu wanaumwa sijui ugonjwa wa macho na utoa uchafu, mimi hakunaga.
Okay.
Namshukuru sana Mungu wangu. Na huwa mimi ni waga ni mbishi, nawaambiaga watu msipende kukili. Ili ndo tatizo nalo. Oh, mimi ndo hivi hivi. Sijui, yani usikubali madhaifu. Siku zote madhaifu tunatakiwa tuyakatae.
Okay.
Mimi naona ule ubishi wangu ndo ulinifanya mpaka leo hii nimekuwa vizuri.
Sasa wewe unasema usizungumze hivyo, sasa huyu dada hajui tu, mimi naumwa sana. Mimi napitia mabaya, napitia maumivu mara. Huyu dada alipitia maumivu pia. Anayekwambia alipitia hali ya kupooza, sema mkono ulikuwa umepinda, mguu pia ulikuwa umepinda.
Yaani kabisa.
Vyote ambavyo unahisi kama vinakusumbua kwa wewe ambao umepooza na yale alivipitia.
Nilisukuma, alikuwa nasukuma na wheelchair.
Ulifikia hali mpaka ya kusukuma na wheelchair.
Na wheelchair, yes.
Ilikuwaje hiyo?
I see. Hey.
Ilianzaje? Na siku ya kwanza ulipopanda wheelchair, experience ilikuwaje?
Nilikuwa nasema yani kwanza nilikuwa nakataa. Unajua yani nakumbuka hata tukiwa Sunday school tunafundishwaga kipindi kile. Usipende kitu cha usikubali. Hata kama unaumwa, mimi ndio kawaida yangu kuumwa. Ile hali kataa. Naona ile kukataa kwangu mimi ndio kumeweza kunisaidia.
Okay.
Ila ningekubali kuumwa, I say, oh, ningekuwa siku nyingi nishaondoka huko.
Pengine labda leo usingekuwepo au tungekuwa tunazungumza mengine. Siku ya kwanza kupanda kwenye wheelchair ilikuwaje?
Moyo uliniuma sana. Na nilikuwa na madripu.
Na hali ilifikia kiasi gani mpaka wakasema sasa kuanzia hivi sasa inabidi utumie wheelchair?
Siwezi kutembea, yani siwezi kufanya chochote kabisa.
Okay.
Unaogeshwa, yani acha kabisa yani.
Okay.
Yaani ukikumbuka unaweza tu ukatoa machozi.
Mtazamaji, amemtaja hapa Astol. Astol nafikiri anatutazama pia saizi. Ni shuhuda pia wa hiki ambacho dada yetu anazungumza. Kwa hiyo Astol pia unaweza ukatuandikia katika ujumbe hapo kwenye live chat kama shuhuda wa hiki ambacho ndugu yako anakizungumza, na wewe ndio mtu ambaye ulimshuhudia Tuti kuweza kufika hapa kanisa la Omega na ili aweze kupokea uponyaji wake, na ulimshuhudia kwa sababu ulikuwa na uhakika kabisa ya kwamba unamuelekeza katika madhabahu sahihi, na ndio maana leo yuko hapa kwa ajili ya kuweza kuyasimulia matendo makuu ya Mungu. Kwa hiyo Mungu ashukuriwe pia kwa ajili yako Astol, namna ambavyo umefanyika kwa baraka na namna ambavyo umefanyika pia kusababisha dada yako, ndugu yako kuweza kupokea uponyaji huu ambao leo anasimulia kama matendo makuu ya Mungu. Uponyaji huu ambao sasa tunauzungumzia, umesema uliupata kanisa la Omega.
Amen.
Ulifika kwa mazungumzo yetu mwanzoni, ulianza kuja lakini hali ilikuwa inaendelea. Unakuja lakini hali inaendelea. Kwa hiyo sio kwamba uliupata uponyaji labda siku ya kwanza au siku ya pili, lakini ulipata uponyaji. Siku ya ile ya uponyaji ilikuwaje?
Siku ile ya uponyaji nakumbuka ilikuwa ni, nafikiri ni mwezi wa 3 tulivyovuka yale maji mwaka huu.
Okay. Mwaka huu sasa. Umekuja mwaka jana mwezi Novemba, lakini uponyaji umeupata mwaka huu mwezi wa 3.
Nilipata mwaka huu. Nakumbuka kuna kipindi kulikuwa na siku ya kufunga siku 21.
Mwezi wa kwanza.
Ilikuwa mwezi wa kwanza ile siku 21.
Yes. Siku ya 21 hapo.
Sasa baba bwana kumbe huwa ananoda, anajua watu ambao kama wamechukua zile nini, alikuwa ameandikwa yale zile tunaita ni pamphlet au nini?
Vile vitabu majarida kwa ajili ya maombi.
Vitabu, majarida kwa ajili ya maombi. Sasa siku nimekaa nikashangaa, akanipoint. Akasema wewe hapo naona wewe ukuchukua. Sasa mimi nilihisi, nilijua ni mimi, lakini nikawa nazuga.
Okay.
Nikajifanya kama nione, kama sijaona, nikawa nazuga.
Kama hujaona hivi.
Nageuka hivi. Akasema wewe hapo mwenye nywele na mwenye rangi. Mimi nikageuka, nikaangalia mbona kuna wengine wana rangi na nilikuwa na nikasema da, baba amejuaje umati wote wa watu hapa kanisani alafu mimi najuaje sijaenda?
Na bahati mbaya ulikuwa na rangi, kwa hiyo unaonekana.
Sasa baba hakujua kama naumwa.
Ndio.
Da, nikaambia, nikaenda pale. Sasa pale najivuta, lakini moyoni nikawa nasema naomba Mungu na mimi aje siku moja aniguse kama wengine anavyowagusa.
Sawa.
Basi nikasimama, nikawa naongea pale, akasema njoo, nikaenda nikaambia mimi siwezi kwa sababu nina dawa natumia, siwezi kufunga. Akasema, alikuwa hajui. Akasema sawa basi. Akaniombea pale tena, akaniombea na huu mkono, akanigusa, kwa sababu nimwambia nimepata stroke maeneo ya huku. Ile alivyoniombea akapiga ile, akagusa hapa mara ya kwanza, ile mara ya pili nikasikia kitu kimelia ka kwenye hili bega.
Okay.
Yaani nilishangaa kwa sababu hili bega lilikuwa halijawahi kulia hivyo. Huku moyoni nilifurahi.
Umesikia mlio ambao hujawahi kuufikiria.
Yaani sijawahi, yani kitu kilifanya taa kwa nguvu. Basi akaniombea pale, nikarudi. Nikakaa. Basi tukawa tunaendelea hivyo hivyo kufika nyumbani. Bega bwana liliachia ile siku ile alivyonigusa ule.
Siku hiyo hiyo alipokugusa.
Yaani acha kabisa. Yaani liliachia.
Ndo siku ambayo ulipokea uponyaji wako sasa.
Alivyogusa ile bega liliachia kweli. Nikawa naweza hata kufanya hivi, nanyosha, nafanya hivi, najisikia raha sana.
Okay.
Basi ndio nikawa naendelea na kuja kanisani. Sasa na siku nyingine tena ndio ile ikatokea ya kuvuka maji pale. Sasa tumekaa tunaenda kwa mstari, tunaenda ibada ya kuvuka Yordani.
Ibada ya kuvuka Yordani.
Sasa ilipofika zamu yetu mimi nikasema kwanza naangalia hivi watu pale, si unavuka tu pale unafika unaenda unakaa. Umemaliza. Mtu anakuja ndio pete unaanguka. Sijui unafanya, nikasema na washangaa watu wanaanguka wanashika wanasema jamani hayo maji ya unavuka tu vizuri unafika unakaa.
Unawashangaa watu
Nikasema mimi nitavuka tu. Sina tatizo lolote kwa sababu kama nimeshaombewa nahisi nitakuwa bado niko vizuri.
Wakati huo hali yako ile ya kupoza ikoje?
Bado ipo ipo, ila mkono uliachia achia.
Mkono uliachia, okay, sawa.
Ila nilikuwa na amani kwa sababu nishafika hapa. Sio sawa na nilivyokuwa kule nyumbani.
Sawa.
Basi. Sasa nataka kukaribia yale maji. Nikahisi mafua, sijui yanataka kutoka wapi.
Okay.
Hapa Kwenye moyo, yani kama mtu anachoma moto, yani vitu vinachoma vikali sana. Nikasema nirudi na maana nirudi ndani nikakae. Nikasema hapana, nilishakataa ile hali ya kama mimi mgonjwa, mimi na naenda na nitavuka.
Ya kwamba wewe ni mgonjwa.
Miguu ikanishika, na kipindi kile tuliambiwa hadi miguu. Miguu ikawa inauma, inapasua sana, miguu ilipasua sana. Sasa nikawa naenda kuvuka, yani nimekaribia pale. Pa kitu kama kimenibana, moto mkali hapa eneo hili. Sijui nikashangaa, nimeenda nani, sikuwa nakaa nashangaa eti sauti sijui ilikuwa inatokea wapi. Mara nimefika pale tumeshavuka, nimeshikwa, nikawekwa pale chini, naombewa, kumbe na sauti sijui inalia, yani hata sijui.
Wewe uelewe kilichotokea.
Sielewi, yani sielewi. Nashangaa tu, yani nainuka sasa na mimi nilikuwepo hapa ni nini?
Unajishangaa.
Aisee, nikasema kweli, hii ni kweli hiyo Omega kiboko. Basi nashukuru Mungu nikavuka pale. Hii miguu kuuma, yani nilivyovuka yale maji kila kitu naona kimeachia.
Wow.
Yani kila kitu kiliachia kabisa.
Wow.
Sijasikia mafua yalikokuwa yanataka kutoka, hata miguu ilivyoanza kuuma, hapa moyo ulikuwa unauma. Yani moto ule sijui ulikuwa unatokea. Yani sikuelewa ni nini.
Okay.
Basi nikawa nashukuru Mungu mpaka leo hii.
Kwa baada ya pale sasa, baada ya kuvuka kwenye Jordan sasa.
Yani mambo yakawa hivi. Yani nikawa naendelea na hisi, yani si kama niko wapi. Nikawa nasema hivi, kwa nini na wengine wanachelewa?
Kwa ile hali ya kupoza ikawa ndio ikaisha pale.
Yani kila kitu kiliisha.
Okay.
Kila kitu pale kikaisha, ila ilikuwa bado usingizi tu.
Kama ulikuwa na changamoto.
Usingizi changamoto ilikuwepo kabla ya kupata stroke. Ile kupooza.
Au ulikuwa nayo. Okay.
Mimi nilikuwa sipati usingizi. Hadi ndugu zangu wakitaka kusafiri, sikia ukitaka kusafiri, wewe mshtue Tuti tu.
Mwambie tu.
Tuti waga halali mtoto huyu. Sijui kwa nini atakuamsha huyu.
Atakuamsha.
Yaani mtoto halalagi kabisa huyu, sijui ni nini.
Okay. Kwa hivyo hatimaye Tuti akapokea uponyaji wake baada ya kupita katika kwenye mto Jordan, ya ibada ambayo ilikuwa ni ibada maalum ilifanyika hapa hapa kanisani. Na unaweza ukaona hizo picha ambazo zinapita hapo jinsi ambavyo ibada ilivyokuwa. Na ni reflection ya kwamba mara nyingi ambapo baba anakuwa anatangaza ibada hizi maalum ni ujumbe maalum kutoka kwa Mungu. Ni Roho wa Mungu ndiye ambaye anazungumza na baba yetu mtu wa Mungu Nabii ss Rolinga ili kuweza kuleta hizi ibada. Na zinapokuja zinakuja na majibu kwa ajili yako, zinakuja na majibu kwa ajili yangu. Kwa usizichukulie kawaida, usizichukulie kimzamzaa ukaziona kama ni kitu cha kawaida, si kama ibada zingine tu. Pengine kama Tuti angefikiria hivyo, kama ambavyo tayari adui alishaanza kumhubiria pale, wakati mwingine wanavuka yeye akaanza kupata mahubiri yake kwamba watu mbona wanafanya hivi na hivi. Pengine labda hata angeweza kumwambia usivuke katika hayo maji, mbona kawaida tu, utapata matokeo gani utayapata kwa kuvuka. Kwa hivyo nataka nikwambie tu ya kwamba ibada hizi zinapotangazwa ni udhihirisho, ni reflection ya kwamba Roho wa Mungu anasema na sisi kwenye majira husika. Kama ni majira haya, basi Roho wa Mungu analeta ujumbe kwa ajili yetu. Kwa hiyo kazi yako wewe ni kuadhimia tu kwenye moyo wako. Weka shauri kwenye moyo wako kusema kwamba ibada hii maalum ambayo baba yetu mtu wa Mungu Nabii ss Rolinga ametangaza ni ibada yangu mimi. Sema ni ibada yangu mimi. Kwa hiyo wakati huo unajisemea na ile changamoto ambayo unapitia kwamba maana kupitia ibada hii lazima nikapokea uponyaji wangu. Kupitia ibada hii unaambia Mungu niguse. Kupitia ibada hii unaambia Mungu niponye. Kupitia ibada hii unasema Mungu fungua milango yangu ya uchumi. Kupitia ibada hii tamka vile ambavyo wewe unataka vitokee kwenye maisha yako ili uweze kuondokana na hiyo changamoto ambayo unaipitia kwenye maisha yako. Leo hii kama singekuwa na dhamira hiyo na kuzungumza kama ambavyo nilikuwa nazungumza, hiyo hali ya kupoza pengine isingekuwa imepona kama hivi sasa. Leo amekaa katika kiti hiki anazungumza, anasema mdomo ulikuwa umeshapinda umeenda upande, mkono huu umegeuka, mguu umegeuka, lakini sasa hivi yuko okay, hana shida, hana changamoto yote, kwa sababu ya namna ambavyo alikuwa ameweka hiyo dhamira kwenye moyo wake ya kuhakikisha kwamba anamuomba Mungu, anamsihi Mungu aangalie hali yake, ahusike na hali yake, na hatimaye ameweza kupona, na imebaki kuwa historia ya kwamba Tuti alisha kupitia ugonjwa wa kuparalyze. Imebaki tu kuwa Historia. Huo ugonjwa unaopitia, hiyo changamoto unayopitia wewe, nataka nikwambie kwamba itabaki kuwa historia. Wewe amua tu kwa dhati. Nyanyua miguu yako. Kama huwezi kunyanyuka pia waambie ndugu wakusaidie, waambie nipelekeni kanisa la Omega Africana, Mbezi Beach, Kilonga Wima. Ukifika hapa basi kwa mtu wa Mungu Nabii SS Rolinga, ndipo ambapo utakutana na haya ambayo mimi ninakwambia. Ukifika hapa, historia ya maisha yako haiwezi kubaki vile ulivyokuja. Utakuja vile ulivyokuja kama una matatizo na nini, lakini ukifika hapa utarudi nyumbani ukiwa na shangwe, furaha, na utakuwa unatembea kwa miguu yako kama ulikuwa na changamoto yoyote ya mwili wako kutokuweza kufanya chochote kile. Kwa hivyo sasa hivi ninavyozungumza, Tuti uko okay kabisa.
Sasa hivi niko vizuri kabisa. Nashukuru Mungu, na pia niliombewa ile Jumatatu iliyopita na Nabii Masarati.
Sawa. Sawa.
Kwa sababu unashangaa ile siku wakati anatuwekea mkono siku ya Jumatatu. Alivyonigusa hapa pap, mimi nikajua tayari, nikawa naondoka. Akasema mlete, nikapelekwa tena pale. Akasema wewe una tatizo la kutokulala usingizi. Kwanza kabla ya hapo ngoja nimekatiza. Wakati nimekaa pale nikasema, "Ee Mungu wangu, naomba na mimi leo aniguse." Kwa sababu kwenye sipati usingizi, nimebaki tatizo la kutokupata usingizi.
Kwenye kliniki. Okay.
Mungu naomba aniguse na mimi. Sasa nilipogusa nikasema yes, na mimi mambo yangu yashatimia. Nikasema akinigusa tu kila kitu kimeisha.
Okay.
Alivyonigusa nataka kuondoka ndo nikaitwa tena pale. Alivyosema na tatizo la kupata usingizi, na kuna dada mmoja nilimsimulia hapa, mgeni wa dada Mhaya mmoja hivi, dada mweusi tunakuaga naye kwenye usafi.
Sawa.
Nikamsimulia, nilipotoka pale akasema, kumbe alikuwa amekaa pale anasema jamani alinisimuliaga huyu.
Akawa anashangaa sasa kile kitu ambacho ulimwambia nabii ameweza kukiona.
Kabisa, anasema anaambia uliniambia kweli una tatizo la usingizi. Na kweli umeguswa.
Okay.
Yaani nilifurahi toka siku alivyonigusa, nilivyoondoka hapa. Kwanza nimefika nyumbani, nikifikaga nakaga kwanza sebuleni pale. Napumzika kwanza pale. Nikaanza nasikia kausingizi. Nikasema jamani mambo yameshakuwa mazuri.
Maombi yamejibu.
Maombi yamejibu. Nikasema maombi yamejibu na ushuhuda lazima nitaenda kuutoa. Yaani nashukuru Mungu sasa hivi ninalala usingizi.
Okay.
Yaani usingizi mzuri, yaani sipati tatizo lolote.
Wow. Wow. Sio kalala sasa ukapitiliza ukashindwa kufanya nini.
Da, jamani hizi changamoto hapana.
Haya, Tuti anasimulia matendo makuu ya Mungu. Shida ilikuwa ni kuparalyze na kukosa usingizi.
Kabisa.
Ikaanza kuparalyze, Mungu akamponya. Na kupitia kliniki ya uponyaji hivi karibuni ambayo imeisha, changamoto tena ya kukosa usingizi na yenyewe pia Mungu ameiondoa. Kwa sasa hivi Tuti amekuwa mtu huru kabisa. Anasimulia matendo makuu ya Mungu. Wewe ambaye uko hapo una changamoto gani? Tuti leo ndio mhubiri. Anahubiri kupitia kile ambacho Mungu amefanya katika maisha yake kwako wewe ambaye unatutazama kupitia Haleluya TV, mwinjilisti nambari 1 kabisa ambaye anakujuza matendo makuu ya Mungu, anakujuza habari njema za ufalme wa Mungu siku hii ya leo ukiwa hapo nyumbani kwako. Na nataka nikukumbushe pia kwa wale ambao wanafuatilia basi Haleluya TV na wale ambao wanafuatilia huduma ya Omega na mtu wa Mungu baba yetu Nabii SS Rolinga, mwezi huu wa mwishoni kwa maana tarehe 30 kutakuwa na usiku mzuri sana, usiku wa Omega. Ni moja kati ya usiku ambao sitamani ukose kwa sababu una muujiza wako. Umesikia Tuti namna ambavyo alipata muujiza wake kutokea katika ile ibada ya kuvuka Yordan. Kwa hivyo na wewe pia naamini ya kwamba ule usiku wa tarehe 30, usiku wa Omega, utakuwa ni usiku wako. Mungu anakwenda kukufanya kitu kikubwa sana kwenye maisha yako. Hiyo changamoto haijalishi umeipitia kwa muda gani, Mungu anakwenda kuifikishia tamati kabisa, inakwenda kuisha yote kupitia hiyo ibada maalum ya usiku wa Omega. Kwa hiyo utapata matangazo mengi sana, utakuwa unapata taarifa kila kukicha kuhusiana na ule usiku wa Omega, mambo yatakavyokuwa, itakuwaje, nini, vitu vile special vyote katika ule usiku wa Omega utakuwa ukivipata kupitia Haleluya TV. Kwa hiyo wewe ni kusihi tu jambo moja, usikae mbali na Haleluya TV katika njia ya YouTube, usikae mbali na Haleluya TV katika kingamuzi cha Azam, usikae mbali na Haleluya TV katika mitandao ya kijamii Facebook, Instagram, TikTok, huko kote. Hakikisha uko karibu kabisa na Haleluya TV na utaweza kupata nafasi ya kuweza kujua taarifa zote Kuhusiana na usiku wa Omega, the night of Omega, namna utakavyokuwa utakuwaje ili uweze kuhudhuria kwa wewe ambaye uko hapa Dar es Salaam na hata wewe ambao uko nje ya Dar es Salaam pia utapata nafasi ya kuweza kuanza kujiandaa ili uweze kuweka mambo yako sawa na kuweza kufika na kuwa mmoja kati ya watu ambao watahudhuria na hatimaye kuweza kupokea muujiza wako. Tukiwa tunaelekea ukingoni mwa kipindi chetu kwa siku ya leo, ushuhuda huu ambao umeutoa wa Mungu kukuponya kutoka kwenye kupooza. Nimemwambia hapa watazamaji wetu kwamba wewe leo ndio mhubiri.
Kabisa.
Nataka uzungumze sasa na watu ambao wanakutazama kwa changamoto zile ambazo unazipitia. Wewe Mungu alichokufanyia, naamini una ujasiri kabisa wa kumwambia mtu anayepitia changamoto yoyote kwenye maisha yake ya kwamba kuna Mungu katika madhabahu takatifu ya Omega. Kuna Mungu anayemtumia baba yetu mtu wa Mungu Nabii SS Rolinga. Karibu sana.
Asante. Yaani napenda kuwashauri, kitu cha kwanza tusikate tamaa.
Ndio.
Alafu tuwe tunaomba Mungu. Mungu huwa anajibu maombi. Alafu kama kuna wenzangu mnaopitia changamoto kama nilizopitia mimi au zingine, Bwana mimi ninawaomba mje kanisa hili la Omega ambalo liko Mbezi Beach kwa Nabii SS Rolinga.
Ndio.
Hapo matatizo yenu yote yataisha. Mimi sikuwa hivi nilipopata huo ugonjwa. Yaani nilikwanza unaambiwa mtu damu imeganda, afu huna damu. Unajua unakuwa ni mweusi Rangi yote ilibadilika. Yaani nilikuwa napitia hali mbaya sana. Ila namshukuru Mungu na kupitia madhabahu ya hapa Omega na Nabii SS Rolinga ameniombea, huduma iko vizuri. Kwa hiyo nawashauri wapendwa, karibuni sana. Mungu atawaponya na msikate tamaa.
Amina. Asante sana Tuti, Mungu akubariki. Leo umefanyika kuwa baraka kwangu mimi na kwa wale ambao wanatufuatilia kwa njia ya Haleluya TV.
Asante.
Basi hadi kufikia hapo sisi tukwambia hatuna la ziada. Tunachoamini, nachoamini mimi binafsi na Tuti anachoamini kama ni mtu ambaye Mungu amemfanyia uponyaji ni kwamba imani yako imeinuka. Vile ulivyokuwa kabla hujamtazama Tuti sivyo ambavyo ulivyo sasa hivi tunapohitimisha kipindi hiki cha God's Wonders, kwa maana ya kwamba umetambua angalau kama ulikuwa haujui kwamba yuko Mungu wa kweli anayeponya. Lakini hata kama ulikuwa unajua lakini ulikuwa huichukulii serious kiasi hicho, umejifunza kitu kikubwa sana kwamba kweli Mungu anaponya. Kwa hiyo umekumbushwa. Tuti amefanyika kuwa kumbusho kwako, amekukumbusha kwamba yuko Mungu na Mungu anaponya. Kwa hiyo kama imani yako ilikuwa imeanza kulegalega, ilikuwa imesinzia, imelala usingizi, imani yako naamini kabisa imeinuka kwa upya, na utapiga mbio, utasema na hilo tatizo, utasema na hiyo changamoto, na hakika Mungu ataingilia kati na kuweza kukuponya. Mimi naitwa Lucas Masungwa. Shukrani sana kwa wale wote ambao wako nyuma ya kamera. Mungu awabariki, na wewe ambaye umetumia muda wako kuweza kufuatilia God's Wonders kwa siku hii ya leo pia, Mungu wa mbinguni akubariki sana, na niseme tu karibu sana katika madhabahu takatifu ya Omega hapa Mbezi Beach Africana, mtaa wa Kilonga Wima, kwa mtu wa Mungu baba yetu Nabii SS Rolinga. Mpaka wakati mwingine tena katika kipindi cha God's Wonders. Bye bye.